Itaharibika. Na Mungu akusaidie. Mpe jirani yako mkono kwa niaba yangu. Mwambie umeambiwa vitaharibika tena. Wewe songa mbele. Hamna hasara. Nyie mnakubali mimi ni baba yenu? Ah, mko tayari mimi nipokee mahali? Eh? Mnataka rungu au mnataka meza? Kila mtu aseme navunja rungu. Meza iongee. Maana ile kitu akifanya hivi baba. Unatangaza hukumu. 70. Na utapigwa 70. Mimi nasema 70 na alafu badala 70 iwe 70,000. Piga kelele, sema tumefunguliwa. Tumefunguliwa. Hatupigwi tena. Anza kusoma.
Kilichoraruliwa na hayawani sikukuletea.
Ndio. Kabisa.
Mimi mwenyewe nimetoa hasara yake. Wewe umekaidi katika mkono wangu, ikiwa kilichukuliwa mchana au ikiwa kilichukuliwa usiku. Hii ilikuwa hali yangu. Mchana jua likanipata na baridi usiku, usingizi ukanitoka machoni mwangu.
Ase. Ase.
Miaka hii 20 nimekaa nyumbani kwako, nimekutumikia miaka 14 kwa binti zako wawili
Kila mtu aseme si hawa wasichana. Alafu
na miaka 6 kwa wanyama wako, nawe umekaidi mshahara wangu mara 10. Kama Mungu wa baba yangu, Mungu wa Ibrahimu na hofu ya Isaka hangalikuwa pamoja nami, hakika sasa ungalinifukuza mikono mitupu.
Aishi.
Mateso yangu na kazi ya mikono yangu Mungu ameziona, akakukemea usiku huu. Labani akajibu akamwambia Yakobo, hao binti ni binti zangu.
Ngoja kidogo. Niombeni basi, nibembelezeni. Kila mtu aseme sasa si baba yetu. Tena simama. Unakaja hapo na naomba nikusaidie. Simama. Simama. Tunaenda kisheria. Tunavuta madhabahu kisheria. Kila mtu aseme baba yangu ni pale. Sasa baba fanya hivi. Hebu kemea Labani. Amenitesa vya kutosha. Mimi na shida na mke. Sio mifugo yao. Usiende kuwa mtumwa. Miaka 20, 14 unatumika kwa ajili ya miaka 7 ya mke wa kwanza na miaka 7 ya mke wa ngapi? Wa pili, na miaka 6 ya kulisha ng'ombe. Eka mnasema mimi msomi. Naenda shambani kweli? Halo? Watu wa Mungu mnanisikia? Hata kama una kompyuta inafanya kazi, una cheti kinafanya kazi. Navunja roho za mama yangu. Hebu kasirika, sema hivi. Sema leo ile miaka 14 ya kumpata mama, leo hii roho ya utumwa iniachie. Sio imwachie, iniachie. Miaka 10 na ya kumpata na iniachie. Na miaka 6 ya ng'ombe. Nataka niitwe msomi. Ungepiga vigelegele kabisa kama unanielewa kitu naongea. Navuta roho ya ufilisi kupitia mke. Hautatibu mke asiyekuwa na afya, na kupa ile miaka 20 igeuke faida. Keti, keti, maliza kusoma. Maliza.
Labani akajibu akamwambia Yakobo,
Ah, subiri dada. Hebu tumoja niangalie. Sema ni watu wanaomjua Mungu. Wanapatana. Halo? Watu wanaofanya ni mwiko kufanya agano la aina yoyote na mtu anayejua siri ya matumizi ya agano. Narudia. Ni mwiko kufanya agano la aina yoyote na mtu yoyote anayejua siri ya nini ya agano. Akigeuka anajichukua kwa sababu anatumia zile kanuni kukushughulikia. Haleluya. So agano linalomtesa Yakobo na Labani ni kwa sababu wote wanamjua Mungu, na wanapomjua Mpaka wanaitana amini za mataifa. Bwana asifiwe. So kwa hiyo katika imani au kitu chochote unachokifanya cha kiroho, hakikisha umeomba kwanza ndipo ufanye. Na ukiona hupati majibu, sio lazima. Una uwezo wa kufanya maamuzi yako unayotaka wewe mwenyewe, kwa sababu agano la Mungu anafanya na mtu huyu na mtoto anaongea. Bwana asifiwe. Na kataa agano lolote, hata kama ni zuri, kama lina utata, futa hilo agano na usilitolee sadaka ya aina, maana litaishi. Kila mtu aseme nafuta agano la sadaka. Sasa hayo ni matamshi yanatakiwa. Nilikuwepo, sikuwepo, kama ni lile la Labani nalifuta. Msichana mmoja yuko hapa, binti moja tu. Mtoto huyu unayemuona huyu, tazame vizuri. Wakizaa mtoto wa kike wanasema ameleta ng'ombe. Ameleta nini? Ng'ombe. Huyu ni ng'ombe. Wanafanya biashara, wanaona atakuja kutusaidia. Na hata nyie kama mmeolewa, hata kama kwenu hamna kitu, ni mwiko kupora kwa ajili ya kwenu, bali unatakiwa utengeneze mazingira mheshimike kwanza. Hata kama ni njaa iko huko, usikubali akatumike ile miaka ya Labani. Haleluya. Na saa ingine huyo mtoto wako, hebu mpe cheo kingine, badala ya kumwita ng'ombe, hebu sema afisa, hebu sema mtumishi, lakini asionekane faida kwanza. Tunabomoa hizo roho katika jina la Yesu, tunamleta kwenye malengo katika jina la Yesu Kristo. Na leo tukivunja hizo roho, maroho yatapiga kelele hapa. Kwa nini? Hata wazazi wenu hapa wanateseka na hizo roho. Haleluya. Tunaziondoa leo katika jina la Yesu. Madeni ya maisha ya kuachie. Sema ule sio ng'ombe, ni msomi. Afisa, asante sana. Dokta, injinia, mtumishi, nesi, mpakwa mafuta. Aliyekuitia mtoto wako ng'ombe tu. Amesema mtoto wa kike ng'ombe zinakuja. Mimi sijazaa ng'ombe. Mimi ni dokta, injinia, IT, mtumishi. Na sio mtumishi tu, labda ni mchungaji. Na sio mchungaji tu, labda mtumishi wa serikali. Usiitwe tu mtumishi. Hata Yusufu alikuwa nani? Mtumishi, lakini ilimpeleka magereza. Futa roho za kuharibu malengo katika jina la Yesu. Mjakali njoo. Afu inanyanyuka na futa hiyo sio risi wako. Futa katika jina la Yesu. Cheusi. Cheusi hebu simama. Na unakubali ni giza. Futa katika jina la Yesu. Hebu ile aliyesimama. Nimefundisha juzi nikasema kuna mtoto anaitwa Baby mpaka leo na ameolewa na bado anaitwa ule mchezo wa kitoto Baby. Futa roho ya mtoto katika jina la Yesu. Kwa Bwana anasema napokea baraka za leo. Sema naanza mimi mama. Sitakuwa na mtoto tatizo. Maliza kusoma basi.
Labani akajibu akamwambia Yakobo, hao binti ni binti zangu, na wana ni wana wangu, na wanyama ni wanyama wangu.
Ndio. Tulia nisome hapo kidogo ni pagumu. Anasema hivi, Labani akajibu akamwambia Yakobo, hao binti ni binti zangu. Sema sawa.
Na wana ni wana wangu, sema sawa. Ah, kila mtu amesikia hapo. Binti ni watoto wa nani? Baba mkwe. Na watoto wa mabinti ni watoto wa nani? Wa Labani. Maana yake aondoki na uzao wa aina, hata akienda akapata mtoto, hao watoto ni wa Labani. So kama haupati uzao, hamna damu inabaki kwenu.
Mmoja aseme nakamata hichi kisasi. Sema kwa ujasiri. Babu achia wajukuu. Sema tena. Babu achia wajukuu. Kesi ya juzi imenisumbua. Kesi ya juzi imefanya nini? Imenisumbua. Tunaenda mahali kutengeneza jambo. Tunafika pale tunaambiwa, sikiliza, huyo unayetaka kumsaidia alizuiwa na babu yake. Haleluya. Tukiwa kule Chekereni nikamwambia mama, hii kesi haitufai. Kwa sababu hii kesi anayetakiwa kutoa hii kitu ni babu yake. Na babu yake alishakufa. Na shangazi anasema mtoto ondoka. Maana babu alisema watoto watakaozaliwa hapa watatajwa kwa jina lake, watapewa mashamba, watapewa na ng'ombe na room za biashara. Kwa baba zao wasipewe kitu cha aina hiyo. Kesi iko mpaka sasa tunavyoongea. Inanitesa kweli kweli. Inanisumbua kwa sababu lazima yule mtoto apewe haki, nyumba na mali mtu pewa na wazazi wake. Wewe mama nisikie, futa maneno ya baba yako. Utaenda kuteseka na hicho kizazi mpaka ukome, kwa sababu akifa wajomba hawakutaki. Haleluya. Wajomba wala hawatoi shamba, na hilo alilopewa na babu, yaani matanga ameisha leo. Cha kwanza, hamna shamba lako hapa. Mjue mtoto, mjue baba wa mtoto kabla babu hajafa. Toa hiyo mambo yake sawa. Kila mtu aseme huyu shida yake ni mama. Shida yake ni mama. Wamama nyosha mkono juu. Kila mtu aseme tunaenda kufuta.